Sasa nataka nichukue nafasi kwanza tena kusema asanteni sana. Bumala ni muhimu sana. Nakumbuka tulikuwa hapa kabla twende Mombasa, twende Coastal Region tour yetu. Tulianzia hapa, hii ndio ilikuwa station yetu ya mwisho. Na tukasema wakati mlitubariki tumeenda katika Kenya yote. Mahali ambapo hatujafika ni kule Mandera, Wajir na ingine inaitwa Garissa na ya Turkana. La hii ingine na majirani wetu tutakuwa naenda kule Kisumu na Homa Bay. But the remaining counties, 40 of them, tumetembea zote. Lakini muhimu sana ni ujumbe ambao tumekuwa nao. Kwa sababu sisi tumeangalia, mimi nikaangalia. Juzi niliwapatia historia yangu, jinsi nilipatiwa kura nafasi ya kuwa kiongozi wa Mumias. Ya kwamba sikuwa na chochote, lakini nilipata ndoto. Na hiyo ndoto imetimia. Sasa nimepata ndoto ambayo imeniambia ya kwamba mimi ndio nimepakwa mafuta ya kuunganisha Wakenya wote, vijana wote, wamama wote, kwa sababu uchumi ikiwa mzuri inakuwa mzuri kwa sisi sote. Haibagui wewe ni Mluya, haibagui wewe ni Mjaluo, haibagui wewe ni Mkikuyu, haibagui mtu yeyote. Ni sisi tunawekwa katika mirengo ya kisiasa na wanasiasa wale ambao wanaitwa political leaders wako kule juu. Na nyinyi nimekuwa pale pale Port Victoria, nikaambia wanasiasa, sasa msimu ambao tuko nao, the new dispensation ambayo tuko nayo ni msimu wa vijana. Ndio nilikuwa nataka niwaombe, nimeomba wanasiasa wakuwe kama Mheshimiwa Moody Awori. Yeye alisema wakati wake wa kufanya kazi ya Wakenya ulikuja na ukaenda. Sasa yeye anatulia pale. Sasa ni wakati wa pia kuwa na viongozi wapya. Mimi juzi nimekuwa kule Limuru, nikaambia watu wa Limuru, wakati ulikuwa na Bata ilikuwa na watu 3,000, ilikuwa imeemploy watu kila mahali. Nikaambia hizi makampuni ambazo unasikia wanafanyia privatization zilikuwa wakati zile enzi za Moi. Wakati nilikuwa kule Kericho, nikaambia watu wa hapa wako na machanchai, ni kwa sababu Moi alibelieve ya kwamba nchi lazima ikuwe na agricultural country. Wakati nimekuwa kule Mwea, wakati nilikuwa Mwea nikaambia watu viongozi wetu waanzilishi wa taifa walikuja na kitu inaitwa Mwea irrigation. Na leo hii hatuna any other Moi irrigation. Viongozi wa sasa wanataka vitu rahisi ya kutoa vitu nje ya Kenya na kuleta hapa. Na nikawaambia nikiwa wakati nilikuwa kule Thika ya kwamba Thika was an industrial country, industrial hub town. Lakini leo hii iko ni magodowns peke yake. Ni kwa sababu viongozi wetu wa sasa wamesahau the foundation, misingi ya kisasa. Kwa sababu wanataka, wamejua, wamesahau mambo ya industrialization. Wakati nilikuwa Bungoma nikakumbusha kulikuwanga na ile ya cotton ginnery, lakini leo hii haiko pale. Wakati nimekuwa pale nikaeleza mambo ya hata kulikuwa na ya malakisi ya kutengeneza mambo ya sigara, they are no longer there. Ni kwa sababu tumesahau. Na nilikuwa Mombasa niliwaambia siku hizi tajiri anasomesha, maskini anasomesha pia. Na wote wakimaliza shule lazima wapate the equal job opportunities. Hii mambo ya watu kupeleka watoto wetu kwenda kule Saudia, atuwapeleke watu Saudia, hata watoto wetu waende kule kama maids. Hiyo ndio vitu tumesema hatutaki. For how long? Kwa sababu hakuna venye watoto wetu watakuwa wanaenda kule Saudia, wanateseka huko, wanafungwa majela, alafu sisi tunabaki huku ati sasa watoto wetu wanasoma. We cannot accept that one to happen again. Ndio hiyo ndio tumesema we must have. Nimeona juzi waheshimiwa wa Kenya Kwanza wameanza kufanya harambee, wanaenda harambee kwa makanisa, wanaenda harambee sijui kwa women economic empowerment. We don't want those harambee. Wakati wa harambee umeisha. Wakati wa sasa ni policies, agenda, ideas, na watu wapate wale walete mambo ya job creation katika nchi yetu ya Kenya. Lakini hii maneno ambayo wameleta wanaturudisha katika zile enzi ambazo zilikuwa zile za huko nyuma. Ndio mimi nataka niulize watu wa Kenya Kwanza, they are failed Kenyans. Kwa sababu when they promise Kenyans watasaidia mama mboga, mtu wa chini, they have failed it completely. Na hii ukiangalia watu, nimeangalia nikaangalia pia wenye wanajiita opposition. Pia opposition they have failed. Hawana agenda, hawana idea ya kuleta hii Kenya yetu hii iende mbele. Na hii nikauliza, wanasema the future of a nation lies in the hands of young people. Ni kijana mgani ambaye atakayekomboa nchi yetu ya Kenya?
Kwa sababu nikapata ndoto hata Kibaki alikuja na vision 2030, lakini leo hii hatuna vision yoyote as a nation. Ndio unaona hata leo umekuja kutafuta hapa riziki ili ya kwamba mtoto apate uniform, apate asome, na miaka ambayo inakuja miaka 10 akuwe na kazi, lakini leo hii hakuna. That's why tumesema kama mimi Peter Salasya nimetembea Kenya yote na nimerudi hapa Western Kenya ili ya kwamba niongee na watu wa Western Kenya, niwaambie kwa viongozi wao wote ambao wako nao, ni mimi Peter Salasya peke yake ambaye nimewahi tembea Kenya yote na kila kona ya Kenya imenitambua na imesema mara hii tunataka tutoe hizi sura ambazo zimekuwa kwa siasa for a very long time, tulete a new person ambaye ako na vision of a young people, of another vision of 100 years from now. Na mimi nataka niulize watu wa Bumala hapa ya kwamba mara hii tuseme ya kwamba tunataka kijana atuongoze. Wanasema msitu ni ule ule, ni yale tu nyani ndio wanabadilika, na wanajua ya kwamba emotions wanafanya yale makosa ambayo Wakenya walifanya wakachagua rais wa sasa, wakisema mambo watumie mambo ya sasa ya wakatoa uhuru, wakaleta na election ya hasira. Hatutaki mara hii Wakenya wapige kura na hasira. Tunataka Kenyans wa make decision with the sober minds. Na hiyo ndio sababu mimi kama Peter Salasya nimekuja kuanza kutembea na Wakenya. Mimi nataka niulize watu wa hapa Bumala we, Bumala we, mmeona kijana mdogo kutoka kule Traore, anaitwa Ibrahim Traore. Chini ya miaka 2 amefanya nchi ya Burkina Faso kuheshimika. Hapa Kenya nataka niwaulize, mnataka ningoje mpaka nifikishe 50 ama nianze saa hii safari? Wangapi wanasema tuanze safari ya saa hizi ili ya kwamba tukuwe na rais mchanga ambaye atatembea na vijana wenzake. Leo hii as we speak, serikali imekataa kulipia zile inaitwa TVET 12 billion, na huku wanakimbia na mapesa ya harambee, na huku watoto wetu wenye wanafanya diploma, wanafanya certificate, saa hii wameshindwa the technical university, technical institution zinaenda kufunga kwa sababu hawana pesa, hajatumiwa pesa. Unaangalia unajiuliza, hata university ziko na mashida. Sasa hiyo ndio tunasema ya kwamba the country Kenya needs the true leadership, and that leadership is Peter Salasya.